Hivi katika akili ya kawaida, yule mtani wangu Heche yule huwa naongea ongea naye lakini kiutani. Wewe unakuja huku unasema wote mje mahakamani, yani Ubungo mahakamani, wapi Ukonga waende mahakamani, Kigamboni waende mahakamani, Kawe waende mahakamani, sijui Ilala waende mahakamani. Kwa akili ya kawaida inawezekana? Maana yake ndo jukwaa la harakati. Yaani harakati lazima wewe uwe mtu wa mishemishe na vurugu vurugu. Kwa hiyo wanachokifanya ni harakati. Njoeni wote mahakamani, kaeneo kenyewe kadogo, Kibamba mahakamani, Ubungo mahakamani, Kawe mahakamani, Kinondoni mahakamani, Ukonga mahakamani, Temeke mahakamani. Ndo ujue hawa hawana nia nzuri na Tanzania, na kwa sababu ni jukwaa la harakati, wako katika harakati za kuifanya Tanzania isitawalike. Hilo ndo lengo walilonalo, ndo ajenda asili walionao Chadema sasa hivi. Haiwezekani wewe ukaingilia muhimili wa mahakama. Haiwezekani wewe ukazuia jeshi la polisi kutimiza wajibu wake. Haiwezekani wewe ukaja na maneno ya uongo na upotoshaji. Yote hayo lengo lake ni kufanya kwamba mihimili hii isifanye kazi yake vizuri, serikali isifanye kazi vizuri, mahakama isifanye kazi vizuri, bunge lisifanye kazi vizuri. Kwa hiyo wao, yani wawe kama watoto wanaodeka, njoeni msaini, hatutaki. Kwa nini? Tumechoka. Na kwa sababu mimi nakabia juu, kweli wamechoka. CCM oye! Kwa hiyo ajenda iliyoko sasa wa Tanzania, hawa wenzetu wako kwenye biashara, biashara ya kuwafurahisha watu wanaowatuma. Fanyeni hiki, fanyeni hiki, tupieni na picha, hamasisheni watu, tunajua. Niwaombe wa Tanzania tulinde amani, tusimame na Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuonyesha kwamba hawa wako kwenye biashara. Nataka nipeleke message kwa wafuasi wa Chadema leo. Ukiambiwa jambo, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Siku hiyo walipohamasishwa waende mahakamani, wanaambiwa wote tujae pale. Baadhi walienda, baadhi wakapambana na vyombo vya dola, lakini viongozi wao, kilichonisikitisha, nianze na katibu mkuu Mnyika, wakati baadhi waliumizwa, yeye akasema naona aibu, mimi niko safi, sijafinywa mahali popote, naona hata aibu kusimama hapa. Nikasema sasa mliwatuma wenzenu, nyie viongozi mmejificha. Nikamsikia Lema Mchaga huyo ana jicho la hela kwenye tone tone, yeye akasema sisi hatukwenda huko, mimi na Sugu na Boni tulikuwa tumekaa mahali kimkakati tuwe tunaripoti.
Chadema hamuelewi? Yaani wewe unaona kabisa sinema hii hata kama ya Kihindi, si unajua tu Sterling hapa ni nani? CCM oye! Nafurahi kwamba baada ya kutelekezwa ile siku ya kwanza, leo wamewajibu hawakuenda mahakamani, kwa sababu viongozi wako kwenye project ya biashara ili watu wapambane na vyombo vya dola halafu wao wapate pesa. Wanachadema, amkeni, msitumike. Viongozi wenu wako kwenye biashara, wanawafurahisha wanaowatuma. Hawako hapa Tanzania, wako nje ya nchi, wanawatuma, tunajua. Alafu mambo ya sheria hawezi ukaingilia mahakama. Tunaamini mahakama ni chombo huru, na sisi tunataka vyombo hivyo vifanye haki, visionee mtu. Kwa hiyo hawa wanasema tunataka spika ziwekwe wazi, yaani wanaagiza. Hatuendi hivyo.